Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari ni wapashe? Tuko tayari. Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi si mama? Hapa Kamiti Road. Sherehe yageuka kuwa balaa. Ilikuwa ni siku ya dada fulani ambaye alikuwa yani amealika marafiki zake kusherekea siku yake ya kuzaliwa, yani birthday yake. Kama kawaida pale mlo uliandaliwa vinywaji kwa wingi. Da, na cha ajabu unajua pale kuna mlo na vinywaji. Da, wale walioalikwa walikuja kwa wingi, hakuna kungoja, maana unajua pale unaenda kusherekea, yani kufurahia, utatoka umeshiba. Lakini cha ajabu watu walikuja kama kawaida, sherehe zikaanza, vyakula pale, pilau nini, mahamri, watu wakakula, vinywaji pia kwa wingi pale. Lakini cha ajabu watu walikuwa wanaingia pale kwa dada, unawacha viatu zako pale nje. Kila mtu anakuja anawacha viatu pale nje. Lakini cha ajabu baada ya sherehe kuisha, da, inakaa kuna mtu alijipanga. Manake inasemekana kwamba pea karibu 10 za viatu zilikuwa zionekani. Watu wakisherekea huko, kukula densi, muziki, kupiga nduru, huku jamaa alikuwa anajipanga. Pea 10 za viatu ilibidi da. Baada ya sherehe kuna wale walienda mguu tupu. Maana kama ulikuwa mbeba pea peke yake, da, ilibidi ni kutembea mguu tupu. Watu nafikiri mtu ni mwendawazimu, kumbe da hajui masaibu gani amekupata.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.